Nimefarijika
Kubwa FIFA wapi au
kwa staili gani, mradi kwa FIFA football hata ukiangalia sio yeye peke yake, kuna ule dada mmoja na kuna wale Skaria, wote nao wamepata hiyo nafasi. Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri. Sisi wote ni watu wa mpira wa miguu, ndio starehe yetu.
ndio
Kwa mfano kama mimi sina starehe yote zaidi ya football, ndio starehe yangu na kushiriki ibada tu kakangu.
nakujua.
Chumvi.
Zungumziaje sasa
Ni jambo la faraja na ni amepambana.
Ulaya?
Shida ngumu kuwa kwenye shida, kwa sababu hili ni swala la kififa na kama ni mjumbe wa vilabu, kwamba kusema kwamba shida kwenye ligi yetu itakuwa kila timu ujue na staili yake jinsi inavyoandaa mazingira kupata matokeo na quality ya wachezaji iliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwenye mpira wetu hii iko tofauti na yeye cheo chake jinsi kilivyo. Mjumbe wa vilabu barani kwenye FIFA. Kwa hiyo ni kama mjumbe ongeza kwa hiyo hatua ambayo aliyoifikia. Vile vile natamani vile vile niwe shabiki bora vile vile FIFA nao.
Ulaya. Simba Ulaya huyo.
Kwa hiyo ni jambo la heri.
Pasi
Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kumpongeza. Alisumbui ligi yetu mwenyewe unafikiri ukiangalia labda sana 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 kule FIFA alikokwenda sana sana ajitahidi labda kuwa karibu labda na TFF na bodi ya ligi tuboreshe labda viwanja vyetu. Nafikiri viwanja vyetu nafikiri vingi vimekuwa havina ile quality ya kupiga mipasi mingi mingi ambayo kana kwamba mimi napenda kufarijika. Viwanja vingi vinakuwa kama kile sani cha kukanga bisi ile muda mwingi kina lukaluka.
Juzi mkapigwa 4.
Chumvi ya mawe hapa tumekuja kwenye swala lingine tena. Unaleta tena kwenye swala hilo la ubaya ubwela. Hilo tuliacha hapa, tumekuja kwenye mambo mengine bwana chumvi ya mawe.
Kwa uchache, kwa sababu tunaenda kwenye ligi ya mabingwa mkondo wa pili, kwa hiyo watu wangepata feedback kidogo.
Hiyo kama kwa vile chumvi ya mawe mimi nakujua ndugu yangu. Unaga baya na mimi ukiniuliza swali nataka nikujibu japo hapa sio sehemu yake sahihi. Nitakujibu. Tulicheza nao mechi ya kwanza tulipata 2-1, mechi ya pili tumefungwa 4-1, na kama ulivyokuwa unajua tena ukinunua panga kali au kisu kikali lazima ukatesti kwenye mpingo au kwenye chuma, sio unanunua panga kali kisu kikali unaenda kutesti
Kwenye broiler.
kwenye mpapai hapo na kwa hujafanikiwa. Chumvi ya mawe ni kipimo tosha.
Kuna wengine wana testi kwenye mpapai.
Hiyo sasa unasema wewe chumvi ya mawe. Yeah.
Godi, mbona unacheka sana? Mbona umefurahi sana kusikia matokeo?
Ili swala la wao kukandwa hii tuliache dede, tuliache. Sababu ndugu yangu naweza nikamkwaza akashindwa kuendelea na shughuli. Kwa karibu sisi tunakukaribisha kama mashabiki wa FIFA ambao tumefurahi sana kiongozi wetu kupata nyadhifa kubwa, lakini kama Mtanzania mwenzetu, kama mwandamizi kwenye football ya nchi hii kupata nafasi kwenye FIFA ni kiasi kwamba na sisi mpira wetu saizi una watu wabaya, watu wanaongoza mpira vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahia tukio la leo Na kuwakaribisha ndugu yetu. Ukaonyesha uungwana na
Uungwana.
Kisugu hamjamwalika?
uungwana. Tumewalika watu wote wa mpira.
Wataendelea kuwasili
Na uzuri peji ya Yanga imealika kila mwana mpenda mpira, si ndio?
kila mwana mpenda.
Inawezekana huyu bwana usijue labda akatumiwa message, lakini inawezekana pia kaona kwenye peji akasema hapana, siwezi kuacha kwa sababu yeye ni mtu wa mpira, kaja. Na sisi tutawapokea watu wote wa futuboli.
Na godi kazi hapo hapo.
Na
Kuna watu walikuja, tuliwaalika tu vizuri kwenye iftari, watu wakaleta huyu amekuja kama mdau wa mpira, kwa sababu inaweza ikaenda mitandaoni ikaonekana sasa huyu kama mbona anashirikiana na Yanga.
ikamletea shida.
Huyu amekuja kwenye shughuli ya mjumbe.
Mimi ingekuwa futari ingekuwa nini usingeniona.
Hili jambo la futuboli.
Jambo la boli.
Kwenye vyuku mimi usingeniona.
Ile jambo la football.
Mimi mtu wa football nimekuja kwa ajili ya mpira tu basi, kwa miguu.
Zidane Mblati.
Pasi.
Bwana, ngoja tumpokee mkuu.
Tunakuuliza sasa wewe swali. Kibwana kashamzungumza kuhusu Jenini. Tunataka kujua kuhusu Jenini. Kama kocha Jenini amekuwa mfungaji bora licha ya presha kubwa kutokea. Kama mwalimu, nafasi yako ulizungumza naye nini kuhakikisha kwamba anashinda kwenye michezo yote? Kocha kaa hapa, njoo kaa hapa.
Jenini bwana, Jenini ni mchezaji ambaye kwanza mwenyewe binafsi anapenda mafanikio. Kwa kazi yetu sisi ni kumpushi kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake, na sisi kama walimu tunatamani itokee hivyo, kwa sababu hata kwa situation ambayo ilitokea na akaenda kuwa mfungaji bora, maanake yule ni mtu ambaye ni jasiri. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kumuendeleza na kumpa moyo kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake.
Kwa namna unavyojitazama, ulidhani una deni kwa Yanga kuhakikisha kwamba mnachukua ngao ya jamii? Msimu ulioisha ulimaliza mshindi wa pili, msimu huu mshindi wa tatu, kama umerudi nyuma vile.
Deni ni kubwa, deni ni kubwa kwa sababu watu wengi wana imani na mimi. Kwa hiyo imani yao kwangu, tafsiri yake napaswa nifanye vizuri ili nisiwaangushe wale ambao wananiamini. Kwa hiyo kile ambacho tumekipata hakikuwa matarajio yetu, lakini tulipambana kadri ya uwezo wetu. Kwa bahati mbaya tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo hili ni kama wake up call kwenye timu kuhakikisha kwamba kwenye ligi tunarudi tukiwa imara na tuendeleze pale ambapo tunatarajia kufika.
Watu wengi wamekusifia, wamesema Yanga Princess inavutia kucheza boli kuliko Yanga ya wanaume. Unazungumziaje?
Mpira ni mchezo wa wazi. Sitaki kujikompea na timu wanaume, lakini nibaki pale ambapo wamesifia kwamba timu imecheza vizuri. So kwenye mpira wakati mwingine kuna mafanikio binafsi na mafanikio ya timu. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi kiwanjani tumefanikiwa. Kwa bahati mbaya tu timu imecheza vizuri na kila mtu aliamini tuna deserve kuwa mabingwa. Kwa bahati mbaya tukawa mabingwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupush kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Presda, Presda, bango ili hapo, unatakiwa hapa. Hapo unatakiwa uje hapa.
Yeah, ndio hivyo.
Malengo yako kama kocha sasa, ukiacha malengo ya uongozi, tumesikia Kibwana amesajili timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa CECAFA na kufanya vizuri kwenye Champions League. Kama kocha, malengo yako ni yapi?
Malengo yangu ni kufanya vizuri. Natamani kuongoza timu ambayo itashinda ubingwa msimu ujao, na haiwezi kuwa nyepesi wala rahisi kwa sababu zile ni kama marathon. Kwa hiyo tunapaswa kujipanga vizuri, kwa sababu hakuna sehemu ambayo unaweza ukajikwaa ukataka kuja kurekebisha ili kuweza kushinda ubingwa, kwa sababu ligi ya wanawake inajielezea namna ambavyo ipo na timu ambazo zipo ambazo zenye ushindani. Kwa hiyo pale ambapo utaacha gap kidogo ni ngumu kuja kufidia kuhakikisha kwamba unafikia malengo. Kwa hiyo hatutaki kurudia makosa ambayo yametokea misimu mingine iliyopita. Tunapaswa kuanza sasa na kuhakikisha kwamba kama tunataka ubingwa lazima tupambane kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Coach, ukiachana na namna ambavyo benchi la ufundi na jinsi ambavyo mnafundisha, bila shaka kuna nyakati ambazo ushaipita kwenye misimu kadhaa ambao upo Yanga zikawa ni nyakati ngumu sana. Ni zipi na ulifanyaje mpaka ukazidi kuwa imara zaidi?
Unajua changamoto ya kufanya kazi kwenye klabu kubwa, nafikiri nyakati ngumu ni pale unapocheza mechi za dabi. Kwa hiyo watu wengi ukipoteza ile mechi watu wengi watazungumza mambo mengi, watakutukana, kusema vibaya kwamba labda ufanye kazi yako, lakini
Lile swali lenu la Jenini ndio mmuulize Oscar huyo hapo.
nafikiri sasa, kwa hiyo kwa sababu mimi nimeshajua hizo nyakati, kwa sababu nafanya kazi kwenye timu kubwa, sasa hivi naona kama inanijenga na nimeshacheza takriban dabi sasa 10, kwa hiyo zinatosha kuonyesha kwamba sipaswi na kuogopa mechi ya dabi, lakini niwaahidi tu kwamba ikitokea mechi kama hizo tutapambana kwa ajili ya kupata ushindi ili tusisikie maneno mabaya. Kwa hiyo kila mtu nafikiri tukishinda mechi kama hiyo tunakuwa na nyakati nzuri, kwa sababu kila mtu anazungumza mazuri kwetu. Kwa hiyo tukitokea bahati mbaya tumefungwa, ndio hivyo inabidi tupokee. Lakini kwenye maisha mtu ambaye anajitafuta huwezi kuruhusu changamoto zikakwamisha mipango yako. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana pale ambapo tunakuwa tunakata tamaa, lakini ndio mwanzo wa kwenda kujitahidi kufanya vizuri.
Kocha, hapo hapo nataka kufahamu umehusika kwa asilimia ngapi kwenye usajili? Kibwana yupo hapo. Wewe kama kocha, timu tumeiona asilimia ngapi ambazo Kibwana amekushirikisha kwenye usajili?
Asilimia zote. Kwa sababu yeye ni kiongozi kwenye timu na mimi ni kocha, kwa hiyo hawezi kumsajili mchezaji bila kuniambia mimi kwamba kuna mchezaji ambaye tunataka tumsajili. Cha muhimu ni mimi na yeye tunashirikiana na watu wengine kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo chochote ambacho mnakiona kizuri kiwanjani, ukiachilia mbali kazi yangu, basi na yeye anahusika, kwa sababu yeye ndo anahusika zaidi kupambana kutafuta wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwapa mpira mzuri kama ambao umeona kwenye Ngao ya Jamii.
Kuna yule mchezaji ambao umeniambia mwingine ni msajili, unawaeleza hapa tumlete au tusimlete?
Amwache aje. Tunataka tupime watu umri. Mwache aje tu.
Sasa ushafunga.
Sasa wewe tuachie sisi. Wewe unafanya kazi TFF. Sisi tutajua atachezaje.
Kutoka ndani nenda nje.
Utajua tu, usiwe na haraka. Sasa tukiwaambia habari zote leo utakuwa uendi kazini sasa hivi nani? Ni mzuri.
Yaani timu ikishacheza alafu ukasikia mashabiki wa Yanga wanakwambia bwana, tunatamani tuone msaidizi wa Jeannine pale, ikitokea siku Jeannine anapata shida yoyote, aidha maumivu au kitu chochote. Yaani manake watu wameshaipokea timu na wanataka kuendelea kuona ule muendelezo, wanataka kuhakikisha kwamba ile burudani wanaipata hawaendi kuikosa tena. Na kwa kuzingatia, kwa sababu wao mashabiki ni watu wenye thamani ndani ya klabu, kwenye timu, tukaongea na kocha, na kocha akasema ni kweli tufanye hivyo, na tunafikiria kufanya hivyo wakati wote. Chuma kinachofanana na Jeannine kitatua, na tutawakaribisha madaktari wote waje kufanya vipimo.
Edna, bahati nzuri ama mbaya, miaka miwili mfululizo unaanzia mechi za kwanza away. Msimu ulioisha ulianzia Mwanza, baada ya Mwanza ukashuka pale. Msimu huu unaanzia kusini kwa Majaliwa huko. Kuna namna yote target huwa zinakataa unapoanzia ugenini?
Nafikiri hiyo ratiba ambayo imetoka, wapanga ratiba sio sisi. Kwa hiyo sisi tunapaswa kupokea kwa sababu tumejiandaa kwa ajili ya ligi nzima. Iwe tunaanza away au tunaanza nyumbani. Lakini nikuambie tu kwamba msimu ulioisha tulianza vibaya, kwa hiyo usitarajie tena kuyaona yale ambayo yalifanyika msimu ulioisha. Safari hii nafikiri utakuwa mtu wa kwanza kufuatilia sana Yanga Princess ikiwa inacheza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, hayo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Sadede kasema safari hii bumper to bumper anakuja uwanjani.
Issa Adede unajua ni mtu wa Morogoro. Sasa watu ambao tumetoka Morogoro mara nyingi tunajua vitu vizuri, na hasa kwenye football hatuwezi kukosea. Kwa hiyo kinachomfanya Issa Adede anazungumza vile, ameona mpira mtori uliopigwa pale KMC. Maana mimi kwetu kaskazini kule mtori ni kitu laini laini kidogo. Yaani mtori kidogo nyama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo msimu ujao jiandaeni kwa burudani.
Shukrani.
Asante.